Huu ni mwendelezo wa ripoti kutoka Chamwino, Dodoma, Ikulu, ambako leo mawaziri, manaibu waziri, makatibu wakuu, manaibu wa katibu wakuu na viongozi wengine mbalimbali wamekula kiapo mbele ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuzitumikia nafasi zao mpya. Rais Samia Suluhu Hassan baada ya kuwaapisha viongozi hao amehutubia, na ni hotuba yake imekuwa fupi sana, na miongoni mwa aliyozungumza ni kuhusiana na kuachwa kwenye wizara zao ambazo walikuwa wanazitumikia kwa mawaziri wa zamani wawili ambao ni Lukuvi pamoja na Kabudi. Rais Samia amesema hawa hajawaacha kama watu wanafikiria kwamba hawana kabisa shughuli ambayo wataifanya, lakini amesema kwa sasa anawavuta waende kwake na watamsaidia kwenye majukumu mbalimbali Ikulu.
Nataka niseme jambo moja tu. Na kaka zangu wawili, Lukuvi, William Lukuvi na Kabudi. Yuko wapi Kabudi? Aha. Ukiwatizama hawa age yao kama yangu, na ukitizama niliowateua hamfanani kabisa. Kwa hiyo kaka zangu wawili hawa nimewavuta waje kwangu ili waje wanisimamie kuwasimamia nyie. Kwa hiyo kuwaacha kwangu kwenye hiyo listi ni kwa sababu hapo wote wadogo wadogo na mnahitaji kusimamiwa vizuri. Kwa wawili wale watakuja kwangu tuwasimamie nyinyi vizuri. Lakini jengine, kakangu Kabudi amefanya kazi nzuri sana kusimamia mazungumzo ya serikali na mashirika, na ndiyo kazi ambayo nataka nimkabidhi sasa kindakindaki aendelee na kazi hiyo. Ila kazi yake kwa sababu haiko kwenye muundo, haitangazwi wala nini, lakini atasimamia hiyo kazi. Mashirika yote, kazi zote zitakazoingia ubia na serikali, Kabudi ataongoza hiyo timu. Kwa hiyo yeye ni baba mikataba, ni baba negotiation. Kakangu Lukuvi yeye ana kazi na mimi, mtaisikia baadaye. Lakini namvuta Ikulu, kazi yetu ni kuwasimamia nyinyi. Kwa sababu nikiwatizama hapo wote wanakaribia kustaafu, bado miaka miwili, wengine mna safari ndefu, mimi na wale tulisha staafu. Kwa hiyo kazi yetu sasa ni kushika kiboko, kuwasimamia nyie na makatibu wakuu. Kwa hiyo msikae hapa mnasema nimeona message nyingi, afadhali Lukuvi katoka. Hajatoka, yupo. Wengine wameanza kumletea message za ajabu ajabu wakijua atagombania uspika. Hatagombania. Hatagombania. Ana kazi na mimi. Kwa hiyo hatakuwa spika wala hatagombania. Msianze kumchafua. Ametumikia taifa hili kwa uadilifu kwa muda mrefu, mwache aende na mimi tumalize kazi tutakayopangiwa. Kwa nilikuwa nataka kusema hayo, ila tarehe 13 mimi na wao tutakuwa na nyinyi, ukumbi mtakaojulishwa na saa mtakayojulishwa. 13. Na tarehe 10 na itakayopangwa tutakuwa na makatibu wakuu na manaibu. Tuna mambo tuelewane kwanza, alafu mwende mkafanye kazi. Lakini kuna wizara ambazo tumezimegamega, naomba mkae, asanteni sana. Mkajiformulate haraka haraka kwa zile wizara zilizomegwa megwa ili kazi ianze mara moja.